بسم الله وبنعم الله علينا نقول الحمد لله، ثم الصلاة الله وسلامه على رسول الله وآله وأصحابه إلى يوم لقاء الله. طلعت الشمس بقدرة الله، ونعوذ من شر ما خلق الله، وانتشرت الأرض بجوادة الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أحباب رسول الله صلوا على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, tumekutana katika hadhira ya Bwana Mtume Muhammad. Kila tukifanyacho hapa basi tuna malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hakuwahi kuumba kiumbe bora kama Mtume Muhammad. Sisi hatuna budi kumtashkhisi, kumtukuza, kumtaja, kumkumbuka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi za Qur'an amemsifia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana, kwamba huyu Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
kwetu amekuja role model. Manake hivi sasa katika ulimwengu kila mmoja ana lake la kushika. Wengine role model wao watu wa mipira, wengine watu wa miziki. Huko kote tunapotea katika njia ya Mwenyezi Mungu. Waislamu, role model wetu ni Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Huyo ndio alofanya sisi tuwe watu miongoni mwa watu tunastahiki kuwa watu. Tumekaa katika hadhara tukufu kama hii, Madrasa Ghazali, madrasa ya siku nyingi tangu sisi tuko wadogo mpaka hivi sasa tunasimama mbele ya mashehe zetu kina Sheikh Ali Ahmad, kina Sheikh Ibrahim, wazee wetu. Basi ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja wetu ni wajibu kwake na familia yake na watoto wake awaingize mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bihi. Hawi muumini wa kweli mmoja wenu mpaka matamanio yake basi afate yale ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo sisi Waislamu ni wajibu kwetu kumdhukuru na kumtaja na kumsifu Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Acheni haya maneno yaloingia mjini kwamba sisi tusifanye hadhira kama hizi. Hizi hadhira wametuwekea walimu zetu, mashehe zetu, kwa makusudi ya sisi kumjua Mwenyezi Mungu na kumtaja Mtume Muhammad. Si fikra wao wanavyofikiria kwamba sisi tumeweka hatuna kazi za kufanya. Wakati huu tunaozungumza kuna vikao vingi, kuna vikao wakati huu tunaongea, kuna vikao watu wa mipira, Kuna watu saizi wako kwenye mambo yao, kuna watu wako nyingi muda huu wamekutana, kuna watu muda huu wanapiga ngoma. Sasa wewe unafanya bidii kubwa kwamba watu wasimtaje Mtume Muhammad, wewe umepata hasara kubwa.
Sallallahu alaihi
Na wanasheria wanasema mtu huyu anaitwa Ruwaibidha. Mtu Ruwaibidha ni yule anayerukia rukia mambo ya watu na hakusoma. Wewe jambo kama linakutatiza, watafute wenyewe wenye kujua.
wasallam.
Wewe unasema vikao hivi havifai, sisi tunapoteza muda. Yaani heri mtu anayezini eti kuliko sisi tunamswalia Mtume Muhammad. Hivi wewe shekhe unaweza ukaongea mbele ya watu maneno kama hayo? Wewe unaweza ukazungumza mbele za watu heri mzinifu kuliko sisi hapa tunamtaja Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo ni hasara kubwa. Sisi kikubwa tuwaombee Mwenyezi Mungu awarudishe katika mstari. Mtume Muhammad sio kama unavyomwona wewe mtu ukajua kama wewe, kwa sababu hata dhahabu yenyewe jiwe, lakini sio kama tofali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad yeye ndio mkombozi wa umma huu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yeye alikuja kututoa katika giza la upotevu, giza la ujinga, akatupeleka katika nuru, ametuleta katika Uislamu. Sisi ni wajibu wetu kuwaingiza watoto wetu mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wewe unakaa unasema wanataqat bihamlihi kullu dabba liquraishin bifisahi al-alsuni al-arabiyya. Wewe unakataa kwamba wanyama hawajatamka wakati wa kuzaliwa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Basi hata sira ndogo ndogo wewe hukusoma. Mtume Muhammad alikuwa anapita katika mji wa Maka, jiwe linamtolea salamu Mtume Muhammad, assalamu alaika ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Miti ilikuwa inamtolea salamu bwana Mtume. Sasa kati ya jiwe na wanyama nani mwenye ulimi na mdomo?
Sallallahu
Wao shangaa jiwe, wanamshangaa mbuzi kutoa salamu kwa Mtume Muhammad, naye ndio kiumbe bora katika umma huu.
alaihi wasallam.
Kwa unaangalia kwa salamu anapewa nani, ni mtu gani? Usijifananize wewe na Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume ni kiumbe mtukufu katika huu ulimwengu. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, maana nafia hii.
Allah.
Na hatukumpeleka isipokuwa Mtume Muhammad awe ni rehma kwa ulimwengu. Kuwa rehma kwa ulimwengu ndio hivyo, hata vitu vya maji kama hayo mawe na vitu vingine vinapata rehma bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Angalia kile kigogo Mtume alikuwa anakitumia wakati wa kupanda kwenye membar. Maswahaba walipomtengenezea membar, kigogo kinalia kwa kigogo hakina mdomo. Kigogo kinamlilia Mtume Muhammad, kapata membari mpya anamwacha yeye. Mtume Muhammad akakishika kigogo akaambia, wewe utakuwa katika miti ya peponi siku ya Kiyama. Kigogo kina furaha, kigogo hakina mdomo. Wewe Ruwaibidha unakaa unatukana na mashehe. Vijana wa sasa hivi tunapoenda sipo. Vijana wa sasa hivi kutukana watu wazima wakubwa zetu, basi ndio mmomonyoko wa maadili. Tunapoenda huko sipo. Fi qadimi zaman kuntum umma, huko zamani tulikuwa kitu kimoja. Wafa nafsi kaifa sirtum umam.
Allah.
Na iapia nafsi yangu, sasa hivi tumekuwa tofauti. Kullu shi'bin qamat tabni nahdhatan, kila watu, kila kundi, watu, kila mtu anafanya yake. Mtu yupo mji huu Ana mwezi mzima hata baba yake kumpigia simu kumsalimia asalamu alaykum anashindwa. Yuko mji huu, baba yake, mama yake mzazi. Hiyo ni hasara kubwa ndugu zangu. Wewe ukifanya hivyo kwa wazazi wako, ujue na wewe utapata watoto, na wale watoto watapita njia zile zile. Usimlaumu mtu, fala talumuni walumu anfusakum. Wewe usimlaumu mtu, wale watoto utakapowatengeneza wewe nao watapita vile vile wewe ukiwa mtu mzima. Lakini wewe unajiona kwa sababu na shilingi mbili tatu, upokee simu za watu, wazazi wako una habari nao. Wewe unamwona mkeo bora kuliko wazazi wako. Mwalimu Mabesi, maneno hayo mnapata wapi?
Allah
Vijana, kama kweli sisi wapenzi wa Bwana Mtume lazima tuwaheshimu wazazi wetu.
sallallahu alaihi wasallam.
Aya zipo nyingi, haina haja kusema aya. Mashekhe wapo wote wanazijua, qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Sisi ni wapenzi wa kweli wa Bwana Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sisi tangu utoto wetu mpaka leo tumeinuka, sisi tuko katika mambo haya, kwa sababu kuna maeneo huko kwetu na maeneo ya Mzizima huko tumezaliwa huko Mzizima Mchikichini huko, miaka 80 kurudi chini ni mtihani. Unaweza ukapita ukala kabari, unachukua kabari alafu unatoa risiti, maanake mbele wasikukabe tena. Unakula kabari alafu unatoa risiti, ukisogea mbele ukaruma karuma watu wasikukabe tena, unatoa risiti. Sasa sisi kote huko Mwenyezi Mungu atuepusha kwa sababu ya majlis kina Sheikh Ali kutulea katika mambo haya, ndio tukaepukana. Mimi sasa hivi nilikuwa napiga watu kabari au nishakufa, lakini kwa sababu ya mahaba na mapenzi ya Bwana Mtume ndio leo tuko hapa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sisi walimu zangu nawahusia na mimi mwenyewe najihusia kwamba sisi watoto wetu, adibu auladakum ala thalathi khiswali, watoto wetu tuwafundishe adabu. Na adabu, jambo la kwanza, hubi nabiyikum, kwamba kumpenda Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watoto ukiwaachia basi wao wanafuata wanavyotaka. Watoto wetu tunawapeleka Esno milioni 3, milioni 6, lakini madarasani hawako. Kwa hiyo baadaye huko, wazee wangu, usitafute wa kumlaumu mtoto. Yuko na miaka 3, 5, 7, ndio wakati wa kumng'ang'ania kumleta Ghazali asome madarasa. Akifika miaka 15, basi ule mtoto hata ukimwelekeza anaelekezeka. Bora ugombana naye utotoni, mpatane ukubwani. Mkipatana hapo utotoni, unamwachia anapotaka, uko ukubwani umwezi. Unakuja kwa wazee wenzio unalia kwamba mwanao kakupiga, kumbe ulikosea tangu chini. Mahaba ya kweli ndugu zangu ni kumpenda Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume Muhammad. Mikono tumeinua kukuomba ya karimu, utakalo Mola huwa bila dakika kutimu, yote ya kutusumbua tuepulie halimu, mazito na maadhimu tuepulie Allahu. Ilahi tudiriki utupe tulipendalo, kama maradhi na dhiki tuepushie jambo hilo, neema na taufiki tujazie kwa makilo. Mola wetu Rahmani twakuomba Allahu Rabbi, uliomfanya bubu akanena tukaelewa, uliomnusuru Yunusi ndani ya tumbo la chewa, ondoa zetu humumu moyoni zimeenea. Mola wetu Rahmani twakuomba Allahu Rabbi, sisi makhluku na wewe ndio mkwasi usiochoka kuruzuku kwa wema hata kwa asi, mazito yaliyo huku ya Rabbi yafanye basi, Twakuomba mkwasi, tusamehe dhambi zetu. Ya Ilahi ya Jalali, Mola uliotakasika, zitazame zetu hali zazidi kuharibika, wala hatuna mahali pa kwenda kusikitika. Wahadahu la sharika, tusikize dua zetu. O Allah, thou art pure, purify us our action, Almighty us in the mess, they forgive us our sins and hereafter we expect for the paradise. Wassalatu wassalamu ziende kwa tumwa nabia na hali zake kiramu na sahaba wote pia. Jamii ya Islamu tunakuomba jalia, haja zetu tukidhie kwa kuomba Allahu, watoto wetu tukizie kwa kuomba Allahu, ndoa zetu tutunzie kwa kuomba Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.
Rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.